Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Ana Abuna Saimuni fi Alkanisa Tanzania Kigoma. Ahlan wa sahlan, marhaban marhaban. Suritu ribirkaiki, suritu ribirkai kum, suritu ribirkai ki. Ahlan wa sahlan. Ana atatalamu rugatur arabiaturi mithri. Karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Abuna Saimuni. Ni kwa nini ninajifunza lugha ya Kiarabu? Kwanza tufahamu historia, ni kwa nini? Mimi ni padre wa kanisa Katoliki, ni Mkristo, padre Mkatoliki. Kwa nini ninajifunza lugha turu Arabia? Kwa nini nijifunze? Tusikie kwanza kabisa historia ya lugha ya Kiarabu. Kabisa tusikie historia ya lugha ya Kiarabu, na ukiweza kujifunza lugha ya Kiarabu ile standard Arabic, yani fusiha Arabic, na utaweza kusoma hata hii Qurani. Qurani hii imetafsiriwa. Sasa ukiweza ina lugha Arabia, Suratul Ikhlas, Suratul An-Nur, Suratul Al-Baqara, Suratul Al-Maryam, Suratul bas, mambo mengi mengi. Kwa hiyo sasa, kwa nini niweze kujifunza Kiarabu? Kwa nini? Tusome labda historia kwanza, lakini hata kabla hatujasoma historia ni kuhakikishia kwamba lugha ya Kiarabu ni tamu sana kwanza kwa kuizungumza ni tamu, halafu ina logic. Ina logic, na zaidi ya yote ni kati ya lugha pia lugha za zamani, Semitic languages, inakuwa na mwingiliano wa Kiebrania, Kiaramayo, basi ni Semitic language, tuseme ni moja kati ya kwanza unaona haya maneno, unayaona haya maneno haya, labda niyakuze zaidi maneno haya kwa Kiarabu ni manake haya Al-Arabia, Al-Arabia. Haya maneno yanasoma Al-Arabia, Al-Arabia. Arabia maana yake ni Kiarabu, lugha ya Kiarabu. Sasa historia yake kwamba Kiarabu Al-Arabia kwa kirefu Al-Lughatur Al-Arabia, Al-Lughatur Al-Arabia, hicho ndio kirefu chake. Ni lugha ya Kisemitiki au ya Kisemiti inayotumiwa na watu milioni 206, watu milioni 206. Labda na mimi nimeingia, nimekuwa mtu wa milioni 207. Kama lugha ya kwanza, ni wazi mimi ni lugha ya kujifunza, na katika kujifunza lugha, nikupe siri, nimeweza kujifunza lugha kadhaa kama Kifaransa, Kijerumani na Kiitaliano kidogo. Kwa hiyo niseme kwamba hii lugha lugha tur arabia lugha tur arabia ni lugha ya kwanza. Kama lugha ya kwanza inazungumzwa na watu milioni 206 kama lugha ya kwanza na milioni 46 wa ziada kama lugha ya pili. Sasa hao sasa ndio kama hata mimi sio lugha ya kwanza, lakini naihesabu kama lugha, hata sijui tungeita lugha ya tatu. Aha. Kwa hiyo hiyo ni lugha ambayo inazungumzwa kati ya mataifa karibia 22.
Tuliona wakati tunazungumza juu ya utaifa, tuliweza tukaona kama mtu anatoka Saudia, kama ni mwanaume atasema yeye ni Msaudii, ana Saudii. Kama ni mwanamke, mwanaume atakuwa Saudia. Kwa hiyo yi mwanaume, ya mwanamke. Aha. Kwa hiyo sababu ni hiyo kwamba kwanza ni lugha ambayo ni Oriental language, ni lugha ya zamani na ukifahamu lugha hiyo inakufungulia mazingira ya kufahamu lugha nyingi kama Kiebrania kama nilivyosema. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu, Kiarabu sanifu, anasema ili hali kuna lahaja nyingi, yani Kiarabu sanifu kuna lahaja. Lahaja ni dialect, lahaja dialect. Kwa mfano kuna maneno ambayo hayamo katika standard ya Arabic. Ninachokifanya